Awamu ya kwanza kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri itafanyika mpaka Disemba 2022. Na katika awamu hii ya kwanza mpaka Disemba 2022 tunatarajia kuwa na multi doors kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, maanake madirisha mengi. Lakini ndani ya kipindi hiki kutakuwa na integration ya mifumo ya hizi taasisi zote zinazotakiwa kutoa huduma. Na hapa tunatarajia kuwa na mikoa isiyopungua 10 kuwa imekuwa covered. Tutakuwa na Dar es Salaam, niitaje? Tutakuwa na Dar es Salaam, tuna Dodoma, tutakuwa na Mwanza, tutakuwa na Kigoma, tutakuwa na Arusha, tutakuwa na Mbeya, tutakuwa na Zanzibar, Unguja, tutakuwa na Lindi, alafu tutakuwa na Kigoma nimetaja? Yes. Kigoma nimetaja. Tutakuwa na Mwanza. Mwanza nimeshaitaja. Tanga, tutakuwa na Tanga. Tuna Dar es Salaam, tuna Dodoma, Arusha, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Tanga, Kigoma, Mjini Magharibi Unguja na Chake Chake Kaskazini Pemba. Awamu ya pili, na katika awamu hii kama nilivyoeleza, tunatarajia mifumo inakuwa integrated. Kutakuwa na kazi kubwa ya kuintegrate mifumo, kuunganisha mifumo ya taasisi zote ili toke kwenye madirisha mengi iwe dirisha moja. Kwa hiyo kwenye awamu ya pili ambayo tunatarajia ianze Januari 2023 mpaka iende Juni 2024, kutakuwa na ongezeko la vituo vingine 17, ambapo tutakuwa na Pwani, maana Kibaha, Iringa, tutakuwa na Rukwa, Ruvuma, tutakwenda Kilimanjaro, Tabora, Mara, Kagera, Shinyanga, Lindi, Simiyu, Mtwara, Manyara, Songwe, Katavi, Njombe na Geita. Na awamu ya tatu tunatarajia ianze Julai 2024 mpaka Disemba 2025, ambapo tutaongeza huduma zingine kutoka sasa kwenye level za wilaya za mikoa kwenda kwenye level za wilaya ili kuhakikisha nchi yote Tanzania nzima huduma hizi zinatolewa.